Rais wetu Mama Samia tulikuwa hatumjui. Shone, tulikuwa hatumjui kwa sababu alikuwa hajapata nafasi ya kujulikana. Alikuwa waziri hapa Zanzibar karibu miaka 5, akawa waziri wa muungano karibu miaka 10 sijui ya Kikwete, akawa makamu wa kwanza rais, sasa akawa rais. Lakini baada ya kuwa rais ndo tumeanza kumjua Mama Samia ni nani. Sasa tunapenda kupelekea salamu Mama Samia kwamba umeshabainika Mama Samia, Watanzania wote tushakujua, mpaka watoto wadogo wanakujua kwamba Mama Samia huna imani na Watanzania, huwatakii mema Watanzania. Wewe unaangalia maslahi yako binafsi, kwa sababu kama ungelikuwa na imani na Watanzania, kwanza ungeonesha imani kwa ndugu zako Wazanzibari. Wewe hujawatetea chochote Wazanzibari, na kuna Wazanzibari wanatushangaa sisi Chadema wa Zanzibar, kwa nini hatumungi mkono Mama Samia? Nataka kuambia leo Wazanzibari, tumunge mkono kwa sababu gani? Ameisaidia nini Zanzibar huyu tangu ameingia madarakani? Ameifanya nini Zanzibar? Huyu Mama Samia anajua kwamba sisi Wazanzibari kilio chetu, tunataka kiti chetu katika Umoja Mataifa, tunataka mamlaka yetu kamili. Yeye katusaidia nini huyu? Nchi hii tangu imepata uhuru hajawahi kuwa rais Mzanzibari. Wa rais wote wa Tanganyika watupu. Katoka Mwalimu Nyerere, kaingia Mzee Mkapa, Mzee Mwinyi, kaingia Mzee Mkapa, kaingia Kikwete, kaingia Magufuli. Kwa mara ya kwanza kwenye miaka 60, tena ni kudra Mwenyezi Mungu tu. Ilivyofika muda wake umefika, Mheshimiwa Magufuli ameondoka, umepata bahati wewe. Sasa hii bahati ya kuitumia, kwanza ulikuwa unasema tena unachosaidiwa Mama Samia, Watanzania wote wanadai katiba mpya. Katiba mpya inasema, hiyo katiba ya Warioba inasema Watanzania wote wanaitaka mfumo wa serikali tatu. Zanzibar itapata mamlaka kamili, Tanganyika ina mamlaka yake, alafu tuna serikali moja ya Tanzania ya kitaifa. Sasa hii katiba ya Warioba ishakulinda wewe, ishakutoa kwenye lawama kwamba wewe hulaumiki na CCM sema hii ndio katiba anayotaka Tanzania. Lakini kwa nini huwatakii mema? Wafaidika wa mwanzo wa katiba hii ni ndugu zako Wazanzibari. Sisi ndio tutafaidika mwanzo, kwa sababu sisi tumefungwa jela, tumefungwa minyororo tangu wakati wa Nyerere mpaka sasa hivi Kikwete anaendelea kutufunga Wazanzibari. Sisi hichi kiti kinachotumika cha Umoja Mataifa hichi kiti hichi sio cha Tanzania bwana, wala sio cha Tanganyika. Hichi kiti ni cha Zanzibar. Shafahamu? Lakini Wazanzibari tumenyimwa, tumenyang'anywa kiti chetu. We Mama Samia umekaa kimya. Hiyo kujenga barabara na nini, hata ujenge barabara za dhahabu hazina maana. Utajiri wa kweli maisha ya binadamu, utajiri wa kweli sio fedha, sio mali, sio afya, sio majumba, sio magari, sio chochote. Utajiri wa kweli ni heshima ya binadamu. Ukishakuwa na heshima yako, wewe ndio tajiri, na heshima inatokana na wewe na uhuru wako wa kujitawala. Wazanzibari hatuna uhuru wa kujitawala mpaka leo. Sisi tunachaguliwa rais kutoka Dodoma, na wewe unajua Mama Samia. Ndio maana nimeanza speech yangu kusema Mama Samia, wewe ni mbinafsi, unaangalia wewe na maslahi yako na familia yako, huna faida yote kwa Wazanzibari. Muda upo, muda upo Mama Samia. Hivi uliwahi kuja Zanzibar zamani, mwanzo mwanzo unachaguliwa, uko unaimba nyimbo za taarabu zile za Kizanzibari kwamba aliyepewa kapewa, aliyepewa hapokonyeki. Hayo mambo hizo ni mambo ya kitaarabu tu hayo, lakini nakumbusha kitu kimoja Mama Samia, we ni Muislamu na Uislamu tunakubali, binadamu sote tunakubali kwamba kila unachopewa kwenye maisha, kila kinachotokezea, huo ni mtihani wako. Wewe umepewa mtihani. Hata mie ni mwenyekiti wa baraza la wazee, mimi siwezi kujisifu. Hao wote wanaweza kushika nafasi yangu mimi na wakafanya vizuri zaidi kuliko mie.
Lakini Mwenyezi Mungu tukanipa mimi huu, naona mimi ni mtihani wangu, si uhodari wangu, huu ni mtihani, mimi haunipi usingizi kwamba mimi nitaweza vipi kuokoa maisha ya wazee hawa, mimi nitaweza vipi kuleta maisha ya Tanzania kuitoa kwenye umaskini na kuleta kwenye utajiri, mimi nitaweza vipi Mwenyezi Mungu wangu? Kwa hivyo mimi najua huu ni mtihani wangu. Kwa Mama Samia nawe nakukumbusha, au wapambe wako wanaokupoteza, na kwamba huu bado ni mtihani wako. Sasa Mungu akutizama, utapasi utafeli, lakini kwa bahati nzuri sana bado una miaka miwili, bado una miaka miwili ya mtihani wako, bado upo darasani, bado upo kwenye meza, bado una karatasi yako mkononi na kalamu, muda wako haujesha. Unaweza ukajirekebisha muda huu uliobakia. Haiwezekani kwamba watu wote wanapiga kelele katiba mpya, katiba mpya, lete katiba mpya. Wewe umefumbia macho tu, wewe hutaki kutoa katiba mpya kwa sababu wewe ni binafsi. Na kwa nini sasa? Unajua hivi karibuni umeunda tume kikosi kazi. Sasa kikosi kazi cha faida gani? Kikosi cha kifanye nini kikosi kazi wakati tayari tume ya Warioba ipo katiba pale? Unaona kikosi kazi cha faida gani? Haina faida yoyote. Na unataka wewe uendelee kuwa rais na chama chako kwa faida gani? Maana unajua unakuwa rais unatoa vielelezo, jamaa, mimi nilikuwa rais miaka hii, kwa hivyo miaka 5 nataka niende tena na chama changu. Unaeleza faida zako, unaeleza ubora wako, unaeleza umuhimu wako. Wewe umeingia madarakani, serikali hii ilikuwa na deni la trilioni 60, angalau ungepunguza trilioni 1, ukasema tulikuwa tunadaiwa trilioni 60, sasa hivi tunadaiwa trilioni 59, tungeona okay, umetukomboa. Lakini umekuta serikali inadaiwa trilioni 60, wewe ushafikisha trilioni 90, umeongeza deni la trilioni 30. Sasa kitu gani kinachokufanya, ubora gani uliokuwa wewe kwamba unataka tena kuendelea? Kwa faida ya nani? Mtanzania gani anafaidika na urais wako wewe Samia? Lakini ukija kwenye nini? Kwenye ajira za watu, wewe umeingia madarakani, nchi hii ilikuwa na watu milioni 10 hawana ajira, CCM vijana hawana ajira Tanzania nzima zaidi ya milioni 10. Sasa nyewe mnang'ang'aniza lazima mkae madarakani kwa faida gani? Kwa umuhimu gani? Kwa ubora gani? Mnashindwa kutoa ajira kwa vijana. Sasa hivi kuna vijana zaidi ya milioni 12 hawana ajira. Kila siku reti grafu inapanda tu ya ajira. Sasa mnataka kung'ang'aniza mbaki madarakani kwa faida gani? Nyinyi mmeambiwa kwamba hii nchi Mama Samia, ufisadi umekushindeni. Ufisadi tu unalitoa ripoti na CAG hii hapa. Mama Samia, wizi huu umefanyika, ufisadi umefanyika. Kwa hivyo hakikisha unaondoa ufisadi. Umeshindwa kuondoa ufisadi, umefeli kuondoa ufisadi. Kwa hivyo maana yake nini? Hufai, ondoka wewe na chama chako nyote, mshachoka, hamwezi tena kuongoza nchi hii. Mnasema oh, msiwasikilize viongozi wa Chadema, manake Chadema wataka wa madaraka. Of course, kweli tunataka madaraka, kwani kuna makosa? Kwani kuna ubaya? Kwani sio Tanzania sisi? Kwani nyinyi nchi pekee yenu hii? Nyinyi mshakoroga, mshashindwa kuendesha nchi. Leo waziri mkuu anasema mwenyewe, oh, sisi tumetoa bandari kwa mfalme wa Dubai kwa sababu sie tumeshindwa kudhibiti wizi. Hiyo ni failure. Hapo hapo utakuwa ujiuzulu wewe na serikali yako nzima. Sasa wizara inaingiza mapesa mabilioni kwa mabilioni, unasema tumeshindwa kuzuia udhibiti. Kwani wewe Mwarabu malaika? Yeye mwenyewe mwizi kuliko wezi wengine. Sasa yeye atachokipata Mwarabu, Mama Samia, utagawana wewe na yeye. Kwani nasema hivyo? Kwa sababu katiba iliyokuwa sasa hivi inakuruhusu Mama Samia, unaweza ukachukua pesa yote ya Tanzania wewe peke yako kuondoka nayo bila ya kuingizwa kwa sababu ya katiba. Ndio maana hutaki kubadilisha katiba, unataka ufisadi uendelee, unataka nawe kuifisidi nchi. Leo kina watu wanaofaidika na kodi za Tanzania ni Mwigulu Nchemba, Nape Nnauye, January Makamba. Hawa jamaa wana mabilioni kwa matrilioni, yote ni ufisadi mkubwa unaofanyika kwenye nchi hii, wakati wa Tanzania ni maskini kabisa.
Hii nchi ina utajiri mkubwa sana. Jambo jingine nataka kukumbusha Mama Samia, hivi tulivyokukaribisha kule, tulivyokualika kule Kilimanjaro, tulizungumzia swala la viti maalum vya wanawake, lakini ukazungumza, lakini umekalia kimya mpaka leo, wakati ukijua kama wale wameingia pale kwa njia za haramu, njia za uongo, njia za udanganyifu. Tunakwambia Chadema, sisi hatujakataa, tuko kwenye maridhiano, tuko kwenye maelewano. Kama tunaridhiana, ondoa hawa, tukuletee wengine ambao watakuwa wote wako sawa kutoka chama chetu. Sasa kwa nini hilo nalo nalipuuza? Oh, manake hii kesi iko mahakamani. Mahakama zote ni zako, kwa sababu hao watu wote au majaji wote unawachagua wewe. Kwa hivyo unachotaka ndio hivyo hivyo, ukiwaambia tu kwamba ondoshe wale, ondoshe. Kwa hivyo tunachokwambia Mama Samia, ondosha wale wabunge 19 wa Chadema, na baadake sisi tukulete wabunge wengine, kwa sababu tunataka sisi hatutaki machafuko wala hatutaki fujo. Lakini tunakwambia kama mambo haya yataendelea, wazee hatutakuwa nyuma, tutakuwa mstari wa mbele, na kama tutakalo lolote potelea mbali, wacha liwe la kulua. Lakini safari hii wazee wa Chadema hatukubali tena kuonewa, na mtihani wetu utakuwa ni 2024. Huu ndio mtihani wetu. Hatukubali kushindwa, hatukubali kudhulumiwa, hatukubali kunyang'anywa nini. Okay, kwa sababu naambia muda wangu umekwisha na mnataka kusafiri, niishi hapo na kushukuru sana. Asanteni sana. Kamanda Pepo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.